Kwa hiyo elimu ya kisheria, elimu ya dini lahu khususiya, miza tofauti na elimu nyingine yoyote ile. Lidhalika qala sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmu faridatun ala kulli muslimin. Hadithi inaishia hapo, sawa. Ama wa muslimatin, hii kanunulie pipi, hii haipo, nenda kanunulie pipi, haipo hii. Taib, hadithi sahih, talabul ilm faridatun ala kulli muslimin. Tunafahamiana? Antum taarifuna anna al-ahkama ايش؟ لا، الأحكام تتعلق بماذا؟ بالأغلب. فهمتم ماذا؟ أن الأحكام تتعلق بالأغلب. Hukumu siku zote zina huambatana na wingi. Tunaelewana? Ndio maana katika Qur'ani Allah ametumia dhamiru za mudhakkar, alaysa kadhalik? Lakini wanawake nao wanafanyaje? Waqimu salata wa atu zakah. Al-ahkam tataallaqu bil aghlab wal aslu fi al-ahkami التساوي، أليس كذلك؟ الأصل في الأحكام التساوي بين الرجال والنساء إلا ما خص به الدليل، إلا ما خص به الدليل على الرجال والنساء. Asili ya hukumu ni kuwa sawasawa baina ya wanawake na wanaume, isipokuwa zile dalili ambazo zimekuja hasa kuwazungumzishia wanawake au hasa kwa nani? Kwa wanaume. Lakini ikija hukumu asili yake inakuwa ni amun lirijali wa madha wanisa. Huwezi kusema hii hukumu ya wanaume tu, aina dalil, kwa mpaka ije dalili ya kuwavua au kuwahusisha wanawake au wanaume. Taib, naam. Kwa talabu ilmu faridatu ala kulli muslimin yadkhulu fihi muslima. Kama mnavyojua Mtume sallam alipewa fasaha ya lugha. Lugha ya Kiarabu ni lugha fasaha, lughatu alalam, lughatu alquran. Quranan arabiyan ghayra dhi iwajin, inna anzalnahu quranan arabiyya. Lugha ya Kiarabu ni lugha ya kimataifa, international language eh? Tayib, wanasema international language ni English, sio? La, la ya sheikh, la. Kaifa Injilizi, kaifa, aina jati hadhi lugha? Qur'ani imetangulia, Qur'ani imekuja zamani. Kwa hiyo international language, lughat alalamiya, lughatul arabia, lugha ya kilimwengu ni lugha nini? Ya Kiarabu, lughatul Qur'ani, ambayo ndo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa khitabu watu kwa lugha ya Kiarabu. Vipi ikiwa Kiingereza ndio lugha? Sasa unashangaa unakuta baadhi ya Waislamu anajifanya yeye yes yes no nyingi, shamba mkubwa, shamba wallahi, shamba. So oh, my friend, lugha hata mbwa anaongea lugha gani? Na mwingine unakuta anaona aibu kuzungumza Kiarabu. Ha? Mtu anaona haya kuongea Kiarabu, ataonekana yeye ni Muislamu wa kadha.
Wallahi, huu ni ushamba. Sisi takiwa tujifakharishe, alaysa kadhalik? Watu wazungumze lugha ya Kiarabu huko mitaani huko, hasa tulab, zungumzeni lugha ya Kiarabu, sio ni aibu shekhe. Mtu anajificha ficha, kaifa anta ya shekhe? Wamuogopa nani shekhe? Ala kulli hal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiongea lugha fasaha ya Kiarabu, na ni katika muujiza ambao Allah tabaraka wa taala amempa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni lugha ya Kiarabu fasaha, lugha ambayo wali wenyewe fusaha al-Arab baada ya kuteremka Qur'ani ikawa wametahayari. Nafahamiana eh? Kama mnavyofahamu kwamba kila mtume Allah kampa muujiza wake, sio? Kwa katika muujiza aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa na ijazi katika Qur'ani.